Mwanangu, simu hii hapa, itoa hela mzee. Umeiona mzee? Simu nzuri, toa hela.
Ah, baba, uwizi gani wa kizamani huo mzee? Wewe nini bana? Wewe wanakuibia hawa wezi. Wezi, wewe unataka simu Mazrui wapo hapa chini kutoka usha. Hapana bwana. Mimi naona ugomvi huu. Hawa Mazrui wapo chini hapo chini Plaza, simu bei rahisi. Njoo Mazrui, njoo na hela yako uchukue simu. Simu ni Mazrui tu China Plaza.
Kausha mzee.
Sio kausha. Alafu sasa ukifika hapo China Plaza, chini hapa hapa underground. Wezi hao. Achana nao wezi hao. Jamani, simu China Plaza ni Mazrui tu. Ukifika hapa chini floor underground Mazrui. Wanauza simu bei rahisi sana bure.
Tare, tare, tarehe moja. Oh.
Yaani sasa hivi hapa leo kaja na wewe naye umetoka. Ah, yani hauna upepo naye.
Kapitia njia gani?
Kapita hivi.
Asa mbona hamna mtu?
Ah, basi itakuwa kapanda boda boda huyo.
Ah. Lakini alikuwepo.
Tena mzuri kinoma noma. Yaani nilikuwa nataka umuone huo uzuri wake.
Mimi natamani kumuona ujue.
Mama yako ni mzuri balaa, ni zuri, yani ni zuri kinoma noma.
Asema inakuamini una kazi mbovu. Una kazi mbovu baba.
Bana, za mihangaiko.
Mungu amesaidia. Huko nilipotoka kwema kabisa. Mungu amtupe mja wake hajatuleta duniani tuteseke.
Sasa
Vipi umepika?
mie
Umepika?
nikupikie wewe.
Sasa tumekeana zamu mzee wangu. Mimi nimepika jana, wewe leo.
Mmepika eh.
Konkale.
Kale.
Na ndio maana hili swala pia.
Kale baba, si umeambiwa kale?
Na ndio maana mimi nakazia kwenye masuala ya kuoa, yote yatatoka.
Kale basi. Aya, nenda kale basi. Aka sijui wenzake wanakapa pombe aka.
Leo nayahusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Hey.
Nilikwambia muda utafika, na muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa Shamila.
Muda gani? Mbona leo una furaha?
Najua huwezi kukumbuka, lakini unajua swala letu la mimi kutaka kukuoa. Nimeongea na baba yangu.
Amekubali?
Amekubali kwamba nikuoe. Na kitu kilichopo sasa hivi ni mimi na familia yangu kufuata tu utaratibu wa kuja kwenu na kutoa barua tu basi.
Kwa sasa mnakuja lini?
Ni siku mbili hizi hizi. Lakini tu nikwambie kitu kimoja. Nadhani familia yetu unaitambua vizuri tu. Usije ukatubamiza sana kwenye masuala mazima ya mahali.
Ah, unajua nini mpenzi? Mimi hapa sina shida, si unajua ninavyokupenda wewe. Ingekuwa bure naruhusu hata bure. Sema unajua nini? Yaani kuhusu mambo ya mahali, shida ni mjomba wangu labda na mamangu, maana mjomba wangu ni mtata. Huyo babako haingii. Yaani babako haingii kwa mjomba wangu. Yaani mjomba wangu ni mtata, ni mkorofi mkorofi. Na hapa akituona atatupiga mikwaju hatari.
Basi sawa. Sisi tutaleta barua alafu tutayasubiri majibu. Sisi tunaamini kwamba majibu yatakuwa ni mazuri tu na unaenda kuwa mke wangu Shamila. Nakupenda alafu nakupenda sana. Nakupenda mpaka naogopa mwenzako.
Bwana usiniambie hivyo.
Ningekuwa kimfano najua kuimba, kuna nyimbo moja inaimbwa haya ndo mapenzi
Mpenzi.
na huku ndo kupendana. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi.
Leo nayahusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh, tare.
Bwana usinicheke.
Yaani mimi nikikuita ngombe nataka kuongea nao unaanza kucheka cheka.
Hamna. Sasa mimi nakuona unacheka mamangu na mimi nacheka.
Aya. Unajua nini mwanangu? Leo nimekuita kuna kitu nataka nikwambie. Yaani hiki kitu ninachotaka kukwambia kitajenga katika akili yako, pia kitaongeza kitu kwenye maarifa ya ubongo wako. Unajua ni muda sana tangu mamako nifiwe na mume wangu. Babako amefariki ukiwa una umri mdogo sana. Mi mamako unavyoniona bado na haki pia ya kuwa na mume tena kwa awamu nyingine. Kwa sasa nimekuita kwa kitu kimoja. Nataka ufahamu kuwa nimeona na nimependekeza katika moyo wangu, pia nikaona nikushirikishe binti yangu. Unajua kuna watu wengi walikuwa wanakuja hapa nyumbani kutaka kuniposa. Mimi nilikuwa sitaki. Nilikuwa sitaki kwa sababu ya kitu hiki, kwa sababu ya kwako wewe.
Kimoja.
Ndio maana nilikuwa sitaki kuposwa. Watu walikuwa wanakuja nyumbani, lakini mimi nilikuwa sitaki kwa sababu wanaume wengi wa sasa hivi huwa hawakubali kupenda boga na ua lake. Ukimwona mpaka mwanaume mwenye akili timamu anampenda mwanamke na binti au na mtoto yoyote, iwe wa kiume au wa kike, ni 10 kwa 1. Sasa leo nimeona nikwambie tu ili jambo. Shamira mwanangu, ametokea baba yako. Anataka kuja kuniposa mama yako ili anioe nikawe mkewe na wewe akawe mtoto wake.
Kwa mama tutaenda wote au mimi nitabaki na mjomba? Si unamjua mjomba mkorofi.
Haki ya Mungu, kwa sababu kashanipenda mimi na nishamwambia hali halisi ilivyo, nimwambia mimi nina binti wa kike na ni mkubwa kwa sasa, kashavunja ungo, kwa hiyo kakubali. Sijui wewe mwanangu.
Mimi nimefurahi mama. Kwanza hata mimi pia nimemiss mapenzi ya baba. Na tamani wenzangu naona kila siku na baba zao wananiambia hey, kwenye ndoa yangu babangu alikuja sijui alifanya hivi. Na mimi natamani kwao, nimefurahi. Naomba heri baba aje akuoe, tuangalie maisha mengine mapya.
Sawa, ila sasa mimi niliikiga nadhiri huko nyuma, nilimwambia mpaka kaka, nadhiri yangu niliika hivi: binti yangu atakapojaliwa kuvunja ungo, akishakuwa mwali kabla ya mimi kuolewa, aolewe kwanza Shamira wangu.
Kwa mama unataka mimi niolewe?
Alafu mbona unanichanganya? Wewe kuna kitu unafanya we.
Kweli?
Ehe.
Hamna. Sijui nikwambie.
Niambie bwana.
Oh. Ujue nini? Wewe ndo rafiki yangu. Mama nikikwambia usije ukamwambia mjomba Samofi, atanitoa hata vidole vyangu hata kucha. Ni mkali yule, mimi namuogopa mwenzio.
Haki ya Mungu, usijali mwanangu, mimi sitakuja kumwambia kaka Samofi. Yaani mimi hiki kitu unachoniambia ni cha kwangu na kwako mwanangu, mziwanda wangu.
Wewe yule ndugu yako pia nikuone.
Haki tena simwambie, aniambie.
Jamani mjomba Samofi mkali.
Hayupo.
Lakini basi mama, mimi naomba kwanza ili jambo, yaani wewe ulishike kidedea, mimi niolewe. Mjomba sijakaanza mambo yake, oh mtoto mdogo sijui nini. Mimi mama nishakuwa mkubwa, nisije nikazalia nyumbani, mimi sitaki.
Kwa hiyo unataka kuniambia una mtu?
Mimi na mchumba wangu ananipenda huyo. Yaani na mimi nampenda yani.
Jamani. Jamani, mpaka vigelegele havitoki.
Ameniambiaje?
Alhamdulillah.
Kaniambia hivi, hapa muda wote saa yote mimi tu nikikubali, hata kesho nakuja kuleta barua. Sasa mimi nilikuwa nakuogopa kukwambia, sababu wewe unaweza yani kitu kidogo unaambia mjomba Samofi, kitu kidogo unaambia mjomba Samofi, na yule mkorofi asijataka kwenda kumvunja miguu mwanaume wangu
Basi usijali, kwa kuwa yupo tayari kuja kukuposa binti yangu.
hata kesho.
Kama wewe kesho na mimi huku babako nakwambia ana kimuhemuhe kama mtu aliolambishwa usembe, anaropoka. Yaani yupo hivi anataka kuja kuniposa mama yako. Kwa hiyo sasa we mwambie awe huru, aje hata kesho, na mimi wa kwangu naenda kumwambia aje hata sasa hivi.
Au nimfuate nikamwambie kesho aje.
Mimi sasa ni wewe. Ila sasa kitu kimoja sitaki. Shamira, kila siku nakwambia kuvaa vilemba vyangu sitaki.
Lakini wewe unaenda kuolewa utavaa mini.
No. Leo nayahusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Hey. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea.
Ndio Sheikh.
Oh,
Niambie.
Nimekuweka kidogo.
Sasa umeniweka kwa sababu ili jambo si ndo limenileta bwana.
Ni kweli. Na ni kwa sababu ni jambo la heri, na kwa kuwa ndugu yangu umeleta posa nikasema hapana.
Ndio.
Kwanza nikaihifadhi ndani kwa sababu mimi peke yangu sina mamlaka ya kuisoma hii.
Sasa.
Lazima nikutane na wajomba zake. Umeona eh? Sasa mimi nina maswali mawili matatu nataka nikuulize.
Ndio.
Mimi huyo kijana simfahamu. Binti yangu au mjomba wangu namfahamu vizuri. Nimemlea katika maadili mema. Je, huyo kijana vipi?
Kwanza shehe wangu, Shehe Samofi, kwanza nikutoe wasiwasi kwa sababu mimi binafsi na heshima yangu niliopewa mbele ya jamii na vitu ambavyo navifanya, siwezi kutoka huko ninakotoka nikaja hapa labda kwamba nije kuwa mshenga kwa mtu ambaye nidhamu yake sio nzuri.
Naam. Ndio.
Nikuondoe hofu kwamba kijana ana tabia nzuri, kijana ni mtu wa dini, dini anaijua vizuri, mtu wa ibada, na vijana kasoro zao ni ndogo ndogo ambazo kila mtu anazo, lakini nina imani pale mmepata kijana mzuri na mkwe mzuri pia.
Ndio. Sio mcheza singeli.
Hapana, hapana, hapana.
Haya, anajishughulisha na nini?
Naam kaka.
Na bwana, kukuita kwangu bwana Galasa, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Sana.
Nakumbuka marehemu babako alinikabidhi zamani sana. Kwa hiyo mimi urafiki nilianza na baba yako. Sijui umenielewa bwana.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Miongoni mwa vijana ambao wamenyooka, wamekuwa katika mazingira ya kuupenda uzee hali ya kuwa ni vijana wadogo, we humo. Sijui umeelewa Garasa?
Ana dini ndio imeifanya hivi dini.
Dini, wewe umeshiba dini bwana.
Sana.
Umeshiba dini. Mimi nilichokuitia ni mtu ambaye ulikuwa ukinipigia kelele muda mwingi juu ya masuala ya mimi kukaa upweke.
Sawa sawa.
Bwana, nataka uwe mshenga wangu. Usizunguke sana, nataka uwe mshenga wangu.
Kwa hiyo leo ndo umeamua sasa kutaka kuoa sasa rasmi.
Sijaamua leo na kama wiki.
Kweli bwana Mwenyezi Mungu amekufanyia wepesi. Sababu toka kipindi kile nakuforce ndugu yangu wewe, huyu mwanamke ameshafariki, eh? Afu sio kitendo kizuri cha kukaa tu na mwanao watu wawili wote wanaume. Tafuta mke, wewe ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Ah, mimi bwana bado, mimi bado nina uchungu na mke wangu, mimi kwa basi mimi. Hapana, shehe wangu, wewe sasa hivi umri umeenda. Lakini leo nashukuru Mwenyezi Mungu bwana amekufanyia wepesi, unataka kuoa na pia nimefurahi kusikia mimi ndo nitakuwa mshenga.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Sasa wewe uniambie taratibu zako zipoje?
Utaratibu niandalie kitambaa cheupe, pini na karatasi nyeupe ya maandishi, yani iwe ina mistari mikubwa na midogo, alafu nipate na peni nyekundu kwa sababu nitaandika Kiarabu.
Kuku utaki, maana hiyo kaa kwa mganga hii. Utaki kuku na ndimu tuzichome sindano.
Hizo utazipata huko huko kama nani?
Mi barua naandika mwenyewe, hela naweka mwenyewe, wewe unapeleka tu.
Ah, basi mimi nipo.
Sio kwamba wewe ndo unaandaa hiyo barua, mimi ndo naandaa barua, maneno unataka kuandika naandika mwenyewe.
Kwenye jambo la kujishughulisha, ni kijana tu mjasiriamali. Kijana mjasiriamali ambaye anajishughulisha na vishughuli vidogo vidogo, lakini riziki anapata. Na ndio maana kidogo mpaka amepata maamuzi ya kwamba anataka aoe, ujue huyo ni mtu ambaye ashajipanga tayari.
Wengine wanakurupuka tu ndugu zangu, wakipelekwa pelekwa na mihemko basi mtu anataka kuoa. Lakini kumbe unakuta mida ile bado yeye wa kuoa. Haya, yeye familia yake na maana ukoo wake ni watu wa namna gani? Na maana na baba na mama wapo hai, na kama wapo hai ni watu wa namna gani? Unajua hofu yangu mimi sitaki mjomba wangu nimtupe.
Ndio.
Mjomba wangu bado mdogo, lakini amefikia umri wa kuolewa.
Kweli.
Lakini sio kwa sababu amefikia umri wa kuolewa basi nikamtupa tu moja kwa moja. Kwanza nilikuwa nataka kujua familia nzima wao wako namna gani, lakini pia nijue pia na bwana harusi umri wake.
Sawa. Familia kiujumla, familia yake yule kijana na baba yake ambaye anaishi naye, lakini mzee wake pia ni mtu ambaye amesimama, hapendi utani.
Ndio.
Ya, kwa hiyo binafsi nimeungana na familia yake na huyo kijana, na ndio maana nimekuja hapa. Kwa familia yake imesimama, iko vizuri.
Okay.
Hilo halina shida. Na kuhusu jambo la umri, ni kijana tu ana miaka 25.
Miaka 25.
Hawajapishana sana na binti yangu.
Hawajapisha.
Binti yangu ni miaka 18. Tunda limeiva.
Tunda limeiva. Lakini kijana ukimuona hivi kwa mbali au akiendelea kukusogelea tu kwa ukaribu, kaduma duma fulani anaweza ukaona kama ana miaka 17, 16 hivi.
Okay.
Lakini ni mbegu. Si unajua hizi mbegu kidogo.
Sasa wasio wanatokea Kongo tena.
Hapana.
Kuna ile kina Joli Bebe.
Hapana bwana. Hapana.
Basi sasa kiongozi, mimi ndio kama sasa ni jambo la heri, inabidi liende kiheri heri zake.
Ndio.
Mimi naona tubadilishane namba za simu hapa, then baada ya hapo mimi nikishafanya kikao na jomba zake, mimi nikupigie simu mje kuchukua majibu yenu.
Kiheri ndio. Sawa. Sawa. Okay.
Ili jambo la haraka. Tukiliacha tutapata dhambi sisi.
Haya.
Ndio, Bwana Salim, si ndio?
Ya.
Haya, utaandika hapo Ustaz Samofi.
Basi sawa, mimi nipate nauli tu hapo maana napoenda si mbali.
Sasa vitu vya kawaida tu hapo kwa mguu tu hapo hapo Yumbo baba.
Ah kaka bwana chacha kuzurura sasa hivi. Shivyo unamjua?
Shivo. Yule wa ITV.
Sasa muangalie zile kope zake na zile ndevu zinavyobadilika ile rangi. Kwa hiyo mimi ninavyotembea kidongo chekundu nitoke hapa mpaka Yumbo kila kala kwa mguu. Hebu angalia ugoko wangu ndugu yangu. Mimi najazaga mafuta, nikioga napaka mafuta kweli kweli. Ilo vumbi linakuwa.
Sasa hiyo unajua umevaa soksi kama mchezaji mpira. Uache hivyo hivyo ukulee vumbi. Ginja ginja huyo anakuja.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam shehe.
Vipi hali?
Salama kwema?
Swadama.
Bwana, huyu kidogo shehe mwenzangu msafi eh?
Sio msafi huyo, dini anayo kweli tofauti na wewe. Wewe ujue huna dini, ila kazi yako kukaa nje ya msikiti, kuchimba chimba makaburi, kwenda kukafini watu. Vijana wenzao wanakumind. Yaani wewe huli mpaka watu wafe. Asa huyu kasoma kweli. Huu muda unao wa kusoma dini. Acha kubishana bishana mipira kwenye vibaraza vya misikiti. Ingia msikitini ujue dini. Ndiyo shehe wangu.
Mzee wangu, hemu achaneni na hayo mambo bwana.
Naam.
Mimi nimekuja hapa na jambo la heri. Na jambo lenyewe ni kule mliponiagiza. Jambo limeenda vizuri sana.
Wamesemaje huko?
Huko amekubali. Na ninachoshukuru kwamba yule kijana wetu bwana Chandim kapata familia. Ile familia imechangamka, wamenipokea kwa uzuri kabisa, nimepata vitu, nimekula kula na nini vitu kama hivyo. Kwa jambo limeenda sawa.
Basi hilo ni jambo zuri. Mimi nimefurahi sana na huyu mwenzako naye namtia kwenye majukumu hayo hayo.
Nani?
Mimi.
Huyu hapa naye.
Mshenga.
Namtia kwenye ushenga. Hivi tunavyoongea hapa naye kuna sehemu anapeleka barua.
Leo nayahusudu mapenzi, wendo nikutegemea. Amini bila wewe mimi siwezi, ukiniacha nitateketea. Oh, tare tare